Asante sana ndugu wanahabari, ndugu zangu, mabibi na mabwana, napenda kutumia fursa hii awali ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefanya ziara ya kampeni kwa siku 5. Nimeshuhudia mambo mengi, nimeona mahitaji, nimeona changamoto ambazo kwa mujibu wa ilani yetu niko tayari nikipewa dhamana ya kuwa mbunge wa wilaya ya Kyela. Ni kweli tumeteuliwa watu wanne kama nilivyopita kujitambulisha kwa wajumbe katika kata mbalimbali, mimi ndiye mbunge bora kwa hapa mjini. Kata zote za mjini ambazo zinajumlisha mamlaka ya mji mdogo, kuna changamoto nyingi, moja wapo ikiwa ya usafi. Nimesikia kilio cha maji taka, gari la maji taka. Nimesikia kilio cha soko lile la Olofea. Vyote hivyo ni sehemu vya vipaumbele ambavyo natakiwa nikavifanyie kazi kwa haraka ili wananchi waweze kupata nafuu. Nimekuta changamoto za kokoa, nimekuta changamoto bei za mazao mbalimbali, lakini tulipoenda Ngana nimekuta korosho zinastawi. Nalo tutaweza kuhimiza likawa ni sehemu ya pili au ya tatu zao la biashara kwa Kyela. Lakini kuna mambo mengi ambayo nakusudia kuifanyia wilaya ya Kyela. Jambo moja ambalo hatujalizungumza sana ni mipango miji. Ardhi ni ile ile, idadi ya watu inaongezeka kwa mujibu wa sensa. Sasa hivi tuna watu zaidi ya 250,000. Kwa hiyo mipango miji ni lazima tuiwekee vizuri, vinginevyo tutakuja kukosa hata sehemu za kufanyia shughuli za kilimo na ufugaji. Kuna kilio pia cha wavuvi. Nimezunguka kule Matema, nimeona biashara za dagaa, watu hakuna zile cool box, hakuna mabarafu, watu wanabeba tu kwenye ndoo. Ni changamoto ambapo nataka niwape unafuu wakina mama na wavuvi wote wanaofanya hizo shughuli za uvuvi. Tumepata changamoto za watu kulalamikiwa kulipa ada ya kumuona daktari kwa huyu mtu mgonjwa. Ni kitu ambacho tutaweza kukifanyia na kukipa kipaumbele. Na mimi nakusudia kuanzisha mfuko wa uchumi ambao utaenda kusaidia kina mama, vijana na watoto pale wanapokabiliana na changamoto mbalimbali, lakini pia kuwawezesha kiuchumi kuweza kufanya shughuli ndogo ndogo. Nakusudia kuanzisha viwanda vidogo vidogo na vikubwa au na vya kati kwa ajili ya kuchakata mazao kama zao la kokoa, kupaki mpunga, hata korosho kubangua na tukazilebo kama zinatoka Kyela, na mengi ambayo nimekusudia. Na hasa pale kwa nikipita watu wanasema unataka kuwachapa watu viboko. Kuchapa kiboko ni kweli nitawachapa viboko, lakini nikusudia kwamba kula yako wewe mwananchi hapo kesho ndio kiboko cha kuchapa hawa watu wote ambao tulikuwa tunagombea nao hii nafasi. Mungu wa mbinguni awabariki. Kesho ni siku ya uchaguzi na ni tarehe 4, namba yangu ni namba 4. Naomba ukachague Paul Mwakajumba. Mungu awabariki.